Karibu Tuzo Online.
Kuingia kambani kama papatu papatu hivi, lakini binafsi umelipokeaje goli la kwanza kwenye hatua ya makundi kwa Simba Sports Club, timu yako pendwa?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, wana Simba wote. Jambo alikuwa rahisi sana, jambo lilikuwa gumu sana, lakini maombi yao wana Simba wote, ambayo mafensi wangu na wengine, nikimwangalia ndugu yangu kabisa Shehan Hussein Al-Sagaf yuko Dubai kule mji wa Sharjah, lakini nikimwangalia Jabu Hamisi Engineer leo kanipigia simu karibuni mara 5, ana wasiwasi juu ya mechi ya leo. Umeona, lakini bila kumsahau Casto Nyangema mwenye kampuni ya Nyangema Transport Casto, wote hao wamenipigia simu mara kwa mara, mara kwa mara. Nimekaa nimeongea na audio call ile ya naniu, nimeongea na naniu dadangu mmoja hivi anaitwa Fauzia, yuko mchini Belgium, kukaa kuniambia bwana, hii vipi vipi, hii mechi tukifungwa hatupo. Lakini Mungu kajalia na kocha alichokifanya kajaribu kwanza kuja na wazawa, lakini yote kwa yote kumshukuru Mungu kupata ushindi huu. Hakika ushindi umetufurahisha yote, kwa sababu kabisa tunajua kabisa Simba tunaitaka ile kitu. Unajua wenzetu wanatucheka, wanaona kwamba Simba ndio wa mwisho na wanaposti sana ule msimamo Simba wa mwisho. Sasa Simba tunawaonyesha kwamba Simba, unajua katika ile mlungu chibidu wa kunai kau ya pasi wa pasi kaenda kunai, ndo sasa ndo hii Mungu anageuka sasa, unaona wa chini anakuja juu, wa juu anakwenda chini, na bado tunaelekea tena mpaka mechi nyingine tukicheza, naamini itakuwa kwa Mkapa. Basi mechi nyingine tukicheza tutapanda tena nafasi moja, tukija kumalizia tena nyingine tutabaki pale pale. Umeona, hadi mwisho wa siku tutaamua kwamba Simba tunaingia robo fainali. Watu kebehi nyingi, kila kitu nyingi, atoki kwa Viper, hawatoki wao, sio Simba. Sisi tunajua kwamba hao jamaa kila wakimkamata Ngogwe wanampiga kama ngoma, kampiga hapa kwenye nini hiyo siku yao sijui ya nini, umeona, akaenda akampiga kwenye mashindano, kampiga nje ndani, huyu atamgongonda yule. Sasa wasitufananishe na sisi. Kwa hiyo wakae kabisa, watu wa Ngogwe wametusimanga sana, mara ukasikia kabisa hadi watu wenye heshima zao kidogo wanaojifanya wako hali ya juu wanasema kwamba wametulipia deni. Umeona wapi deni la mbulu akalipe kanga? Deni la mbulu alipe mbulu. Wanakwambia oh, tumelipa tatu zao, ndo umemlipia Raja we. Hebu muangalie huyo mbabe wako na Raja alipigwa ngapi? Alipigwa 5. Huyu ndo alomtoa Vipers, ndo alomtoa TP Mazembe. Alimpiga 5. We unakaa unaangalia TP Mazembe, we umemwacha mchezaji akamchukua TP Mazembe? Au si wamefulia au mkokotonombe nani alafu una nani? Usi ngoja kwanza, hatujamaliza baba, hatujamaliza.
Mzaramo, mbona kama umemganda hivi mtani?
Wana Simba waga hatumalizi haraka.
Ndio
Lazima tukae tuwachambue kwanza. Kebei zilikuwa nyingi sana. Umeona? Lakini Simba, ukubwa wa Simba ndo huu. Umeona? Mtani katamba sana, katamba sana. Sijui oh, tumelipa deni. Unalipaje deni la Raja? Deni la Raja kalipe kwa Raja mwenyewe kama unaweza, kama hujachezea 20 au 10 na beki zenyewe tenga zile.
wana timu lakini.
Iko wapi? Si ndio tunakwenda akiwa na timu basi angecheza klabu bingwa. Ana timu anacheza shirikisho, mimi hayo mambo siyataki. Hii ligi yetu ya hapa kusema anaongoza, we unajua kinachotokea. Makipa kama vile akidaka kautema, kama vile anampa mtu hivi na hivi. Hii ligi yetu unajua kinachotokea.
Ndio.
Ili uonekane una timu tunakwenda kule. Mimi nakwambia yule kwanza kwa TP Mazembe atoke. Lakini pia acha kwa TP Mazembe, anaondoka huko ugenini, akipigwa huko tu. Akija mechi ya pili kaenda huko sehemu nyingine kapigwa, safari yana
Sasa MZARAMO, mimi nataka tubaki hapa Uganda. Mechi ya leo ilikuwa na umuhimu kiasi gani na imefufua matumaini kiasi gani kwa ile ndoto ya Simba ama malengo ya Simba ya kuvuka hii hatua ya makundi?
95% Simba anacheza robo fainali. 95% tulikuwa naiona inacheza robo fainali.
Unaiona?
Tulikuwa tumekaa hatulali, kila mtu dua yake, watu wengi wanapiga simu, tutatoboa, tutafanyaje? Lakini kiukweli kabisa unaona kabisa baadhi, umeona hata viongozi wengine kina Lage kina nani wameona umuhimu wa hii mechi. Umeona? Kwa hiyo wote wamesafiri kuhakikisha kuwapa morali wachezaji. Umeona eh? Pale tulipokosea wasahau, basi twende huku. Kwa sababu mechi ya Horoya tulitakiwa tushinde. Mungu hakutaka tushinde. Hii mechi tungekuwa vizuri sana. Hii mechi tulikuwa tunampiga huyu hata 4.
Hii mechi kama tungekuwa vizuri sana.
Siala bwana yupo nyumbani.
Nafasi umeziona, tunacheza kwenye 18 yao, tunacheza sambusa, unaona kabisa watu haya, kwa nini yule akupiga kataka kutoa pasi? Haya, yule akupiga, si umeona? Kwa hiyo ina maana yule mtu anayosema Simba tuko vibaya, mimi siamini kama Simba iko vibaya. Simba iko vizuri, angekuwa vibaya asingecheza hapa. Ina maana hapa kaingia kwa bahati mbaya. Simba iko vizuri, ila tunapitia magumu kwa kipindi hichi, lakini nina hakika kama tutaungana wana Simba wote na viongozi wakaacha zile tofauti tofauti, mambo ya nani ya tofauti, kumbagua huyu kumbagua huyu, na hakika Simba itafika mbali.
Ndio. Nataka nikurejeshe nyuma kabla ya mchezo, masaa machache kabla ya mchezo kuanza, tuliona post ya mtu wa digital kutoka upande wa mtani wako. Namzungumzia Priva Abiudi Shadi, Privadinho. Aliweka tweet kwamba masaa machache kuelekea kwenye wakati ambao goli anakosa mwingine, lakini lawama kwa uongozi. Hivi sasa tumeshuhudia mchezo umetamatika na kilichopatikana ni hicho, goli kwa upande wenu na alama tatu kwa upande wenu. Pengine unalipi haswa la kuweza kujibu upande wa pili ama kurudisha mashambulizi?
Majibu yake yanakuja mwisho wa kilele cha haya mashindano, alafu tunaangalia nani anaenda robo fainali na nani anarudi nyumbani kukata vitunguu. Hii litakuwa jibu lake maalum kabisa, mimi nakuhakikishia. Mwisho wa haya mashindano, nani anakwenda na nani anarudi. Umeona eh? Kwa sababu na hakika kabisa gemu yetu ngumu sie ilikuwa hii. Tushamaliza sisi tukikamata pointi 9.
Vipers ndio ilikuwa game yenu ngumu.
Ngumu kabisa kwa sababu tunakwenda kucheza ugenini.
Ndio.
Ugenini. Umeona? Kwa hiyo hii game tushaimaliza, tushachukua pointi 3. Tulikuwa chini, tushapanda juu, Vipers tumemshusha. Tunamhitaji kumshusha Horoya. Tutamkaribisha nyumbani hapa. Umeona? Pindi na yeye tutakapomshusha. Umeona? Tutamkaribisha tena Vipers nyumbani. Tunakuja kumshusha tukiwa na pointi 9 tukizipata basi mimi na hakika hiyo shida imekwisha. Tutawaacha kwanza wenyewe kwa wenyewe Vipers na Horoya wakapambane huko. Watakachopatikana watajua wenyewe, lakini
Hivi kwa hesabu za haraka haraka alama 9 zitakutosha wewe kusonga hatua inayofuata.
yep, lazima, kwa sababu siwezi kukaa pamoja. Kinawezekana kwenye mpira, lakini unaangalia kwa wakati gani kusema kwamba sisi tunaweza kuwa vinara kwenye kundi letu, yani tukamzidi Raja pointi, ina maana hii nitakuwa naongopa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kuhusiana na kukamata nafasi ya pili, hii nafasi ni iko wazi, jambo halina wenyewe. Kwa hiyo sie tunasema tu, sie leo tushaimaliza mechi yetu. Kucheza mechi ugenini na kushinda ni kitu kigumu sana. Sisi tumecheza na Horoya, tumepata kwa bahati mbaya, sasa wanakwenda pale. Kwa hiyo tunasema tu kujisemea, ndugu yangu Mohamed Mketo, watu wanapenda pasi milioni, anapenda kumwambia Shoropeke, Mudi Shoropeke, anakwambia Matumbi anakwambia kila mkanyatamai kununga kolwayo.
Tunamalizaje? Mchezaji gani amekukosha leo hii? Man of the match unampa nani? Tumalize namna hiyo.
Clatous Chota Chama amefanya kazi kubwa, lakini bila kumsahau Saido Ntibaizokiza, lakini ukimwambia Kanuti amefanya kazi, Enonga Baka amefanya kazi, lakini ukimwangalia Shopani Kapombe, Mohamed Hussein, kiukweli wote wamepambana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nitakuwa ninaweka tabaka kumweka moja moja, wachezaji wote wamecheza kwenye pati yao, wamejitahidi sana.
Mimi nikushukuru sana MZARAMO, na leo hii wanaotutazama hakika watakubila kofia yako ile.
Kuna mtu amenichukulia pale, ameivaa kwa furaha tu. Kwa hiyo nikasema basi wacha nimwachie kwa furaha tu.
Ndio.
Amekuja amenipokonya, kaangalia labda akajua mie kibichwa changu kibichwa gobali, odumba muogo utegugwe, kwamba ukikiweka kinakuwa kichwa cha ovu, lakini kichwa hiki kiko safi. Nikaambia umeona ndonga iko vizuri kabisa. Kaza maana alikuwa anakaa, we kila siku unavaa kofia, we kwa nini unavaa hichi kichwa chako kitakuwa na shida, lakini umekiona mwenyewe kichwa kiko vizuri. Napenda tu kuvaa kofia.
Yes, mimi nikushukuru sana MZARAMO.